Mimi nimeuliza kwenye manispaa yako una kesi ngapi? Manake nachotaka kujua ni migogoro ya ardhi ya wananchi waliokuja kulalamika kwako ni mingapi?
Mheshimiwa Mkuu, kwa ujumla niliyatamka dasi, lakini iliyoko mahakamani 141 na tuendelea kuishughulikia.
Sitaki ukopi na kupesti. Wewe ndio mkuu wa idara. Dasi sio mkuu wa idara. Kwanza anafanya kazi ya idara, sio ya kwake. Sasa wewe niambie migogoro iliyoko kwenye manispaa, kwa sababu kama ni hati, kama ni upimaji, ufufuaji wa mipaka, fidia, kila kitu iko chini yako. Mimi nataka kujua kwako unayo mingapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, migogoro ambayo tunayo ofisini, kwa maana ukijumlisha iliyoko mahakamani na ambayo tunayo ofisini ilikuwa ni 396 ambayo ninayo kumbukumbu na ambayo tumerekodi sisi kama manispaa.
Ile ambayo imefanywa kazi mingapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika ofisi ya mkurugenzi katika 396 migogoro 120 sisi tumeisikiliza tukaitatua na tukatoa barua kwa wananchi mbalimbali. Ukichukua 141 yenyewe iko mahakamani, hatujaisikiliza hiyo.
Naomba mkae. Dar es Salaam oye! Wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tulikuwa na kesi za wananchi zaidi ya 5,000. Na malalamiko hayo siku moja nikatolea mfano kwa idadi kubwa ya migogoro ya ardhi ya Kinondoni ya mwezi mmoja inahitaji miaka 20 kutatuliwa kwenye wilaya ya Ilemela. Sasa hapa takwimu zilizopo ni kwamba wao wana taarifa tofauti na nilizonazo mimi. Manake wao wana migogoro michache, mimi kwangu kuna migogoro mingi. Dar es Salaam oye! Naomba tusikilizane tu. Wakina mama, naomba tusikilizane. Hebu naomba wakuu wa idara wote wa ardhi manispaa zote wasimame hapa mbele. Wakuu wa idara wote wa manispaa zote, Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni, Ubungo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Wewe kwako unayo 369 tu.
naungana na taarifa hiyo kwa minajili moja. Mheshimiwa, kwa nafasi yako naomba tu nipe nafasi dakika moja niseme. Wakati taratibu za kupokea migogoro katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi yako, nasi tumewahi kupokea pia migogoro hiyo, lakini nikiri wazi, baada ya kutangaziwa wananchi, wameibuka wananchi wengi migogoro ambayo mingine hususan kwenye maeneo ambayo hayajapimwa au hayajapangwa.
Kwa nini wananchi waje huku ofisi ya mkuu wa mkoa ambako wanajua kabisa hata hati haitolewi huko, washindwe kuja kwenu? Kwa nini waje wengi kwetu badala ya kuja kwenu ambao nyinyi ndio mnatoa hati?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ulikuwa umesema mwanzo, tuliwahi kutoa matangazo kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulizunguka katika wilaya yetu kwa kuwakaribisha wananchi walete kero na migogoro mbalimbali. Siwezi nikawasemea nafsi yangu.
Ngoja ngoja. Mimi sitaki mtumie ofisi za wakuu wa wilaya kama kichaka cha kujificha. Wewe ni mkuu wa idara, unapaswa kushughulikia idara yako. Sio mkuu wa wilaya itumike ofisi yake kushughulika kazi ya kwako. Maana yake wewe unafanya kazi gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkurugenzi pia tumepanga kila Jumatano tunaenda katika ngazi za serikali za mitaa katika kutekeleza urasimishaji.
Ngoja, wewe Ilala una miaka mingapi?
Kama mkuu wa idara nina mwaka wa pili sasa.
Una mwaka wa pili kama mkuu wa idara.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwepo amestaafu.
Ulipandaje kuwa mkuu wa idara?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utendaji wangu kazi, serikali ilinitambua ikaniona kwamba nafaa kuwa mkuu wa idara, nikateuliwa kuwa mkuu wa idara.
Walitambua utendaji wako wa kazi, wewe wakakupandisha.
Ndio mkuu wa mkoa.
Mkurugenzi yuko wapi? Wa Ilala. Kamwambia mkurugenzi huyo wamtafute kazi nyingine, watafute mkuu wa idara mwingine. Wewe wa Ubungo tafuta mwingine. Huyo kwanza sasa hivi sio mkuu wa idara. Tunataka mkuu wa idara atakaye perform kutekeleza makero ya wananchi. Kigezo namba moja ni uwezo wake wa kutatua kero za wananchi. Sio wananchi hao waanze kutafuta mkuu wa wilaya, waende kwa mkuu wa mkoa, waende mpaka kwa rais. Kazi ya mkuu wa idara ni kumaliza matatizo. Yeye ndo aje agonge kwako, aje agonge kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada, sio mkuu wa wilaya ndo atumike kama chombo cha kumsaidia. Tumeelewana?